Mashindano ya klabu bingwa Afrika inaendelea leo huku Al Merrikh wakimkaribisha Mamelodi Sundowns katika dimba la Al Salam ilikuwa huko nchini Misri. Al Merrikh yuko kundi A na timu kama Mamelodi Sundowns, Al Merrikh mwenyewe yuko lipo Al Ahly na Al Hilal. Hiyo ndio kundi A ambalo yenye timu kama hizo nne ambazo nilizoweza kukutajia hapo awali. Mamelodi Sundowns ndio anaongoza kundi hili akiwa amejikusanyia alama 3 huku yeye hajapoteza mchezo wowote. Mechi ya kwanza Mamelodi Sundowns alicheza na Al Hilal na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1, kwa hiyo kuwa na alama 3. Jana Al Ahly yeye alicheza na Al Hilal ambapo alitoshana nguvu kwa bila kwa bila, hamna goli lolote, ambapo katika msimamo wa ligi hii Mamelodi ndio anaongoza akiwa na alama 3, Al Ahly ana alama 1, Al Hilal ana alama 1, huku Al Merrikh yeye hajaweza kupata alama yoyote. Lakini Al Merrikh yeye ni mchezo wake wa kwanza, huku Mamelodi Sundowns ni mchezo wake wa pili katika msimamo wa ligi hii ya huko ya msimamo wa kundi hili A katika mashindano haya ya kombe la mataifa, kombe la klabu bingwa Afrika. Hapa wameweza kutangaza vikosi vyao vyote vya timu ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa. Tukianza na mwenyeji Al Merrikh. Kama kawaida golini anasimama Mojid Alhin, namba 2 ni Bahit Amis Mustafa, namba 3, namba 4 ni Imad Ali, namba 5 ni Ahmedi Adam, namba 6 ni Dian Mahoj, 8 ni Moel Rashid, namba 8 ni Amir Tauf, 9 ni Ramadan Ajab, 10 ni Ton Jomariengwe na 11 ni Al Jazur Noha. Upande wa benchi iwapo Mohamed Mustafa, yuko Abdilemeni, yuko Hamza Down, yuko Amir Kamal, yuko Wajid Awad, yuko Mohamed Hashim, yuko Bawak Eta, yuko El Tajiliu, yuko El Saman El Sowein, yuko Azam Adil, yuko Agustino Otu. Na upande wa timu ya Mamelodi Sundowns ambaye mgeni wa Al Merrikh, golini anasimama Dennis Onyango kama kawaida, yuko Koteze, yuko Onyango, yuko Direuk, yuko Rakai, yuko Jali, yuko Mudau, yuko Ralani, yuko Zwane, yuko Saveda, yuko Shalulile. Na hicho ndicho kikosi cha timu ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji wa akiba yuko Mwene, yuko Morena, yuko Modiba, yuko Mvala, yuko Kekana, yuko Mokoena, yuko Kapinga, yuko Kutumela na Erasum. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa hivi. Na kama nilivyokutajia msimamo wao ndo huo, na mfumo unaotumia Al Merrikh ni 3-4-3 na mfumo unaotumia Mamelodi Sundowns yeye ni 3-4-3. Kocha mkuu wa Al Merrikh ni Clark na kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns ni Makithi. Dimba la Al Salam litawaka moto siku ya leo. Al Merrikh ni mabingwa wa nchi ya Sudan, huku Mamelodi Sundowns ni bingwa katika nchi ya South Africa. Kwa hiyo ni vita kati ya Sudan na wa South Africa. Hii ni raundi ya pili kwa Mamelodi na raundi ya kwanza kwa Al Merrikh ambao watakwenda kucheza hapo baadaye. Kwa hiyo 2GENDAH TV sisi tutakuletea update ya mchezo huu kuanzia dakika hii ya kwanza ambayo itakayoanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo update zote za mchezo huu kundi A ya mashindano haya ya kombe la klabu bingwa Afrika, basi tutakufikishia hapa hapa 2GENDAH TV. Kwa hiyo tunakwambia tu subscribe ili upate update zote za mchezo huu. Na kushauri tu usisahau subscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.